Adui zangu wanaonichukia wapate haya kubwa.
Usimame Bwana, uniletee msaada wako, kwa wema wako uniokoe.
Bwana, uniletee msaada wa nguvu yako. Adui zangu zote warudie nyuma.
Usimame Bwana, uniletee msaada wako, kwa wema wako uniokoe.
Bwana, uniletee msaada wa nguvu yako.
Atasimama, lakini kwako kuna ondoleo, e Bwana, kusudi utumikiwe vema. Kwa Bwana kuna huruma, kwake kuna wokovu mwingi. Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, nani atasimama? Ukikumbuka dhambi zetu, Bwana, nani atasimama?
Fikiria ndani ya kitabu cha nabii Yesaya. Isaya, sisi wote tutaweza kusikiliza mzuri. Ni kipindi chake cha 38 toka shairi la kwanza mpaka la 4. Yesaya 38 shairi ya kwanza mpaka ile ya 4. Tuandamane kwa usomi. Siku zile mfalme Hezekia alikuwa mgonjwa tabani hata kutaka kufa. Nabii Yesaya mwana wa Amosi akamjia na kumwambia, Bwana Mungu anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, hutaishi tena. Hezekia akageuza uso wake akauelekezea ngambo za ukuta, akamwomba Bwana na kusema, E Bwana, ukubali kukumbuka ya kwamba nimekwenda mbele zako kwa uaminifu na kwa moyo usiogawanyika na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia machozi mengi, machozi tele. Ikawa neno la Bwana likamfikia Yesaya likasema, nenda kumwambia Hezekia, Bwana Mungu wa ulimwengu, Mungu wa Daudi anasema hivi, nimesikia ombi lako. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Tafadhali, ikiwa Mungu mnaongea juu ya siasa, juu ya mambo fulani fulani, ni wakati wa kusikiliza sauti ya Mungu. Hatufike tena hapa kwa ajili ya kuhubiria daktari. Yeye amemaliza ya kwake safari. Sasa anataka mimi na wewe tuweze kusikiliza nini Mungu anataka katika maisha yako. Nini Mungu anataka ndani ya maisha yangu.
Kwa sababu hatujui kesho ni nani tutamzunguka gisi leo tunazunguka Malembe. Ile haina tena maana, lakini cha maana sikia nini Mungu anataka kwako kupitia safari ya ndugu yetu. Iwa nashabika suba mucho useme wakati nilienda kufariji jamaa pale Kalemire kwa ajili ya mpendwa wetu Malembe, na mie nilisikiaka hii iko neno ilinijenga. Lakini maandiko nasema usiwe msikilizaji tu bila kutendesha neno. Ndani ya barua ya Yakobo inasema wakati unakuwa msikilizaji bila kutendesha neno, unafanana na kiwerewere kenye kilijiangalilia ndani ya kioo. Baada ya kujiangalia ndani ya kioo, anaacha kioo kwenye kilibakia, basi na anajisahau tena. Acha tuingie ndani ya maandiko. Wakati tunaishi chini ya jua, jua kwamba tuko wasafiri, tuko wasafiri. Na wakati tuko wasafiri, ingelikuwa heri kila mmoja kadiri Mungu anatutumia ujumbe kwa ajili ya mtumishi wake Hezekia aliyekuwa mgonjwa. Siku moja alipondekana na magonjwa zaidi ya miaka 4, zaidi ya miaka 4. Tuliishi na yeye hapa, tulihangaika na yeye, kuhangaika kuliko kuhangaika. Malembe hakuweza chochote kwa ajili ya maisha yake, hakupata msaada yeyote kwa ajili ya kesho yake. Na ndani ya magonjwa alikuwa pale ndani ya kitanda. Mimi mwenyewe nilisumbuka pamoja na ndugu yetu Papa Jacques, pamoja na Pere Ndakasi. Tulikuwa marafiki wa karibu sana, marafiki wa karibu wa karibu sana na Malembe. Na tulisema neno ya mwisho kwa ajili ya baba huyu Jacques ate bakandi bulyambo mwalimu anabirikaho, nikikosa pale batasema Ndakasi anabirikaho. Haleluya! Na alipata ile neema, alipata ile neema ndani ya magonjwa yetu, ndani ya taabu zetu, ndani ya mateso yetu. Mungu anaweza pasua njia, anaweza fungua milango ya kuongea pamoja na mtu. Mungu anaweza gonga mlango kwa njia ya magumu, kwa njia ya masumbuko, inageuka mlango ya kumuona Mungu, inageuka mlango ya kuwa na marafiki wa kiroho, wale ambao wanaweza kukusaidia. Ndani ya magonjwa yake hakupata msaada yoyote, lakini alirudisha Mungu ndani ya ukumbusho. Mara ngapi watumishi wa Mungu wanafika kwako, wanafika kwangu na kukuambia na kuniambia, baba yangu, mama yangu, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya mwako, kazi isikusumbue, ni vitu vya kupita, ni mapito. Sura isikusumbue, tai isikusumbue, nguo isikusumbue, viatu isikusumbue, buyana usikusumbue. Tunapita haraka. Amini usipoamini, ulibawe ulivyali vyechi ebyo muswa. Ungali na siku ngapi mama? Baba yangu ungali na siku ngapi? Tuko wasafiri. Na leo tukiangalia kisi pepo ya kifo natembea, esprit de mort nahangaika. Leo kila quartier muko vilio mbili tatu. Kila quartier, eske vile vilikuwaka? Vile vilikuwaka? Sharatika utaona, ingia ndani ya Bumea Rume utaona. Mungu atusaidie sana. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutaishi tena. Mungu angetujalia neema ya kuzihesabu siku zetu ndani ya maisha yetu. Mwache niwatangazie, muna vipindi mbalimbali vya maisha. Kuna kipindi cha kuzaliwa tangu mwaka 0 mpaka miaka 12 Ni kipindi cha utoto, mtu anafikiria sawa mtoto, unacheza sawa mtoto, unasema sawa mtoto. Maisha yetu tunaenda, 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 hautabakia mtoto, lakini unatoka mwele miaka 12 unaenda fika miaka 20, âge ya adolescence, unatembelea kwenye roho yako inataka. Na pale walio wengi wanaanja zambi, kukunywa pombe, marafiki wabaya, kufanya vyote vyenye roho inataka, kupenda telefoni. Utaona msika alisukiwa nywele, leo ni lendi, anapusa mbiase muzile nywele, kumbe siku ya tatu kama alienda kundoa, siku ya ine ingine mesha ingie ndani ya kichwa. Adolescence, telefone, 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 mpaka nyumba ilungule, alikuwa anapiga mafuta na sahau. Unatembelea, unaenda kwenye roho yako inataka, vyenye roho yako inataka. Tuko tunapita tu, hatutaishia pale, hatutaishia pale. Ile kipindi miaka 12 mpaka 22 unafanya vyenye roho yako inataka, na njoo wakati ya kuanja zambi, sababu hauna control juu ya roho yako, hauna control juu ya maisha yako. Na walio wengi pale banabebiaga pale mamimba zenye hazina address. Mtoto msika, mtoto kiana atapenda asome masomo mengi, atapenda apate kazi, atapenda aolewe, atapenda aoe mpaka miaka 50 hauko wako tena. Kwa miaka ya kukula mzuri, miaka ya matengenezo ni miaka ya kuokoka. Baba yangu naweza bakililia muaji adolescence, utakuweka kiwelewele na kesho yako itakuwa mbaya. Ni miaka ya kulima mashamba, miaka ya kufanya projet. Usipofanya projet mwa ile kipindi cha tatu cha maisha, hauko wako tena. Sababu tuangalie tangu miaka 50 mpaka miaka 80, mtu akiwa na afya njema unaweza kamata tena pikipiki useme leo mimi nakuwa motari naingia barabara ya Butembo hii. Nadhani hapana. Njoo utakamata shoka na mpanga useme sasa mimi naenda kata mwitu wapi? Idou. Omo mtu wapo chini ya akili. Umepita kipindi cha miaka ya matengenezo. Usipotengeneza mwele miaka hauko wako tena. Sababu iko miaka ya kuanja magumu ya magonjwa. Neema kubwa ndani ya safari hii, Mungu anakualika, ananialika nitengeneze tena, nifanye inventaire ya maisha yangu ya kiroho, kusudi kesho yangu, kesho yako ikuwe mzuri, na Mungu apate kukuhesabia haki na jina lako lipate kuandikwa ndani ya kitabu cha mbinguni. Mungu alibariki neno lake na Mungu atubariki. Tutafunga kidogo kwa njia ya sala.
Fika sasa wakati ya kuondoka hapa mpaka kwenye kanisa. Tunaaga ndugu yetu Dr. Malembe hapa tukimtazama na kwenda kusali pamoja naye kwa ajili yake na kwa ajili yetu. Nitaomba watu wote wa afya, les médecins et les infirmiers walio hapa karibu wajongee. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Dr. Malembe, upumzike kwa amani. Tunakuaga hapa katika parsele yako tukikushindikiza mpaka nyumba ya Mungu.
Basi kisha bandugu badokta ya Dr. Malembe kupita, tutasihi vile warafiki wake wa Mutualite Misatem bakaribie vile na instrument yao bakuye mbio mbio, bafate directement ba docteur vile vile bakuye mbio mbio na tusikawie tena, donc tunazunguruka na kupanda mara moya fasi ya kanisa, Kanisa ku paroisse Liambo juu wakati iko naenda iko nasonga mbio mbio.
Watu watapanda kwa mguu, lakini wengine watatembea mpaka barabara mpaka La Victoire na kupandia paroisse ya Liambo. La Victoire mpaka paroisse Liambo.
Mengi makao nyumbani mwa babangu, asema Bwana, naenda kuwatayarishia mahali.
Karibu na sanduku kusudi tuweze kuangalia namna ya kusumba mwili mpaka ndani ya gari ya kutusindikiza kukanisa. Madokta wote weko hapa.
Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni. Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni. Leo Mungu Baba ananiita, sitakataa wito wake. Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni. Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni.
Kristu mimi naenda kwa Baba, makao yangu safi sana.
Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni. Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni. Kufa kwa Mkristo si mwisho wake, bali maisha yageuka. Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni. Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni.
Kufa kwa mwamini ni raha kubwa, kukaa na Mungu mbinguni.
Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni. Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni. Duniani humu mimi mgeni, makao yangu ni mbinguni. Kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba mbinguni.
Tunakupokea nyumbani mwa Mungu Bwana wetu uliotumikia maishani mwako. Tunaamini na yeye amekupokea nyumbani mwake katika amani, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi wote. Naomba Mungu amsamehe dhambi zake, amuingize katika amani. Tunaombea pia marehemu wote wa jamaa yake, Baba Firmin, ndugu yake Joachim, marehemu wengine wote wa jamaa Malembe. Tunakumbuka pia waganga wote waliofariki wakifanya kazi katika dioseze yetu ya Butembo Beni. Kwa sababu sisi wote ni wadhaifu, tuombe toba kwa dhambi zetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Siku zile mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nije kwa roho yake, akaniweka katikati ya bonde lenye kujaa mifupa. Akanitembeza kati ya mifupa ile kando zote, nayo mifupa ilikuwa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Bwana akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikasema, E Bwana Mungu, wewe wajua. Bwana akaniambia, utoe unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana. Bwana Mungu akaiambia mifupa hii maneno haya: tazameni, mimi nitatia roho ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitatia mishipa juu yenu, nitaleta nyama juu yenu, nitawafunika ngozi na kutia roho ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtatambua ya kuwa ndimi Bwana. Nikatazama, ilikuwa mishipa juu yao, nyama ikaleta juu yao, ngozi ikaifunika, lakini roho haikuwamo bado ndani. Bwana akaniambia, utoe unabii kuelekea roho, utoe unabii, e mwanadamu, sema hivi: njoo toka pepo ile, e roho, wapulizie wafu hawa wote wapate kuishi. Nikatoa unabii kama Bwana alivyoniamuru. Hapo roho iliwaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa ajabu. Biblia juu ya somo tutaimba Zaburi inayosema.
Roho za watu wanyofu.
Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane kipindi cha 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Katika karamu ya mwisho Yesu aliwaambia wafuasi wake, moyo wenu usihangaike, mnamwamini Mungu, muniamini na mimi. Katika nyumba ya babangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia ninyi kwa sababu nakwenda kuwawekea ninyi mahali tayari. Na kama ninakwenda kuwawekea mahali tayari, nitakuja tena na kuwatoa ninyi pamoja nami, kusudi mahali nilipo mimi, ninyi pia muwe hapo. Na njia ya mahali niendako munaijua. Toma akamwambia, E Bwana, hatujue uendako, twaweza kujua njia namna gani? Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uzima. Mtu hafiki kwa Baba asipopita kwangu. Tushangilie neno la Bwana. Ya kushindikiza Dr. Malembe, kila mmoja wetu akumbuke waganga wake waliomtunza, waliotutunza, ambao Mungu amekwisha waita. Katika dioseze yetu hii kuna wale wa daktari waliotutangulia mbinguni ambao majina yao yanajulikana na watu wote. Hatuwezi sahau Dr. Richard Camerounais ambaye alifariki hapa Horizon akifanya kazi ya kututunza. Sala hii inatokea wakati wa Kwaresima, Karema, tukijitayarisha kwa Pasaka. Kila mtu anajua maana ya Pasaka, kufufuka kwa Bwana na kufufuka kwetu. Kila mtu anajua maana ya kujitayarisha. Sisi wote tupende kuishi karibu na Mungu mbinguni katika furaha isiyokwisha. Dr. Malembe yeye amekwisha karibia Mungu, sisi tungali hapa. Somo ya kwanza ya leo, Ezekiel 37 1-10. Ezekiel 37 1-10 inatuonesha mifupa ya watu, des ossements humains. Tunapoona mifupa ya watu ikiwa kwenye bonde, Ezekiel anasema mifupa ilikuwa mingi kwenye bonde, ni kwamba watu wengi walikuwa wamefariki. Mifupa ni alama ya kifo. Les ossements, ce sont des signes de la mort. Tuliposikia somo la kwanza nimesema pole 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 pole, mifupa inaanza kuzikusanya. Pole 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 inaanza ota nyama. Pole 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 inakuwa na ngozi. Pole pole inakuwa na uzima. Imepata souffle de vie. Pumzi inasimama, inaanza kuishi. Wanakuwa watu wazima. Tunapoona sanduku hii tunasema daktari alishakufa. Tunaenda zika Dr. Malembe. Tunasema tunaenda tutakapofika pale kwao Luofu, tutaona makaburi makaburi, mtasema na majina, au ni mule, huyu ni Firme, huyu ni Joashe, huyu tunashindaka kule kwenda zika huko. Mtaona makaburi na makaburi, yeye mtasema echihanda cha Malembe chechi. Tunasema kifo. Pale ambako sisi watu tunaona kifo, Mungu anaanza sasa uzima. Amen. Siko mkabwa. Yesu ni mzima. Jésus est vivant. Na basi katika ile imani kundi halasi tuba tuti olya abirihola, olya aliho iko mzima, na Malembe naye ndio. Ni maombezi yetu. Bwana awe nanyi. Vivyo hivyo kiisha kula, akatoa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Ndilo fumbo la imani. Tunaungama ufufuo wako mpaka utakapokuja. Mwili na damu ya Kristo vitulinde kwa uzima wa Tuvutwe na usafi, tuvutwe na utakatifu. Ijapokuwa sisi ni wenye dhambi, lakini tunajua kwamba hali ya Mkristo ilipaswa kuwa hali safi, hali nzuri, hali ya utakatifu. Tunapovaa nguo nyeupe siku ya ubatizo, tunavaa Kristu mzima, Kristu mfufuka, Kristu mtakatifu. Basi kila mtu akumbuke hali yake ya utakatifu aliyopewa kwa ubatizo. E Bwana, umwangalie na huruma mtumishi wako Dr. Malembe uliyemfanya kuwa mtoto wako alipobatizwa. Tunamrudishia nguo nyeupe ya ubatizo wake. Tunatumaini kabisa ya kama unampokea karibu yako, pahali pasipokuwa machozi wala mateso, lakini amani na furaha.
Pokea nguo nyeupe. Pokea nguo nyeupe ya ubatizo wako.
Pasaka, usiku mtakatifu, la veillée pascale, tunawasha mshumaa nje katika giza. Tunaingia kanisani tukiimba wimbo wa Pasaka, wimbo wa mwanga. Mara tatu padri anaingia akiimba wimbo wa mwanga. Kristu amefufuka, Kristu ni mzima, anaangazia dunia itoke katika giza. Ubatizo ni Pasaka yako. Tulipobatizwa tuliingizwa kanisani kwenye mwanga wa Kristu mzima. Dr. Malembe, siku ya ubatizo ulipokea mshumaa wenye kuwaka, na padre alisema, pokea mwanga wa Kristu utembee siku zote kama mtoto wa mwanga, kusudi siku atakapokuja na watakatifu uweze kuingia naye katika makao ya mwanga. Leo tarehe 2 mwezi wa 3, tukikumbuka ubatizo wako, tunawasha mshumaa huu. Tunamwomba Bwana awe mwanga wako katika ufalme, yeye aliyekuangazia hapa duniani.
Ulete mwanga wako. Ulete mwanga wako na uaminifu wako, Ee Bwana, navyo vitaniongoza juu ya mlima wako mtakatifu, palipo makao yako.
Dr. Malembe, tunakunyunyizia maji ya baraka, maji ya uzima uliopokea siku ya ubatizo.
Uninyunyizie maji Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase, niwe
L'illustre disparu a été parmi les agents qui ont rendu un service louable dans la zone de santé de Vuhovi. De 2005 à nos jours, il travaillait dans la zone de santé de Vuhovi comme médecin traitant et ses activités au sein de la zone de santé ont été interrompues par une longue durée de maladie. Hélas, aujourd'hui, la mort nous l'a arraché. À ce jour, nous sommes convaincus d'une citation des philosophes qui disait « La grandeur d'une pirogue ne l'empêche pas de chavirer ». Le beau Dieu, maître des temps et des circonstances, lui qui nous a donné Dr Malembe, aujourd'hui, il le reprend. Foi et la confiance de t'y rejoindre un jour.
Tu es resté gravé dans notre mémoire, celle de tes patients, celle de la population de la zone de santé de Vuhovi pour le si grand travail abattu. Nous, les personnels de la zone de santé de Vuhovi, nous ne t'oublierons jamais.
1788. Ni kusema kila mganga wa nchi yetu Kongo iko na namba yake, na huyu mganga mwenye anakufa namba yake ilikuwa 11788, na leo hii anatuacha. Alikuwa akitumika kwanza ku centre de santé ya Bulambo, kule alikuwa médecin directeur, alikuwa anatunza, na kwa njia 2015 alikuwa anagonjwa. Tangu 2015 mpaka leo alikuwa kunyumba, alikuwa anapata matibabu.
C'est depuis décembre 2016 que le regretté Dr Malembe est membre effectif de la MUSADEF. Ça fait donc 3 ans et 3 mois que nous cheminons avec lui dans la poursuite de nos objectifs, entre autres l'unité, l'entraide mutuelle lors des circonstances heureuses et malheureuses en faveur de nos membres, le partage des connaissances et des informations au vu de consolider l'unité. Toi, nous avons évolué positivement dans l'atteinte de nos objectifs. Durant notre parcours, nous reconnaissons le soutien tant moral, matériel que financier, malgré ton état de santé qui t'a cloué au lit durant toutes ces années. Ainsi, nous, membres de la mutuelle des sages pour le développement, MUSADEF reconnaissons à toi les vertus suivantes: le sens d'humour, la serviabilité, l'hospitalité, le sens de sacrifice et de partage.
Jamaa inatoa shukrani sana kwa nyinyi wote. Mwenyewe ametuacha alikuwa anaitwa Katembo Malembe Jean de Dieu. Alizaliwa Pakirungu Luofu le 19 janvier 1970. Baba yake aliitwa Miringa Firmin, yeye vile ameisha tutangulia. Mama anaitwa Therese Kahindo, yeye angali hai na iko hapa ndani ya kanisa kwa hii saa, angali mzima kabisa. Dr. Katembo Malembe alikuwa Mkristo, alibatizwa Paluotu le 9 février 1970. Alipata communion Pambau le 17 mars 1980. Alipata confirmation Paluotu le 2 juin 1982. Asubuhi sana alituacha. Ile siku alilala hata mzuri, mtoto wa karibu naye wa kuchunga sana alikuwa aliongea naye jusque 23h, akaenda pumzika, akaenda lala, lakini asubuhi mtu akatuacha. Basi namna tunasema c'est Dieu, ni Mungu ndio mwenyewe iko na uzima ya mwanadamu. Donc Mungu alipenda siku zake ziishe dunia. Kidamana alikuwa ameteseka sana ndani ya kitanda, tunaweza sema vraiment ameenda pumzika. Shukrani sana sana kabisa. Inasema asante sana, uliweza kutuchindikiza toka ugonjwa.
Mulishughulikia mgonjwa, mulimuletea sala, mulimuletea vitu, mulimuletea mambo mingi. Jamaa haina namuna ya kuwashukuru. Waganga walishughulika naye, walimu walikuya, walishughulika naye sana. Tuna cite particulièrement wakubwa wanganga wa zone de santé de Vuhovi na wanganga wote wa zone de santé de Vuhovi. Basi tunasema shukrani tena sana. Basi mnashughulika na daktari mwenzenu na mnafika kabisa ahadi mpaka mwisho. Jamais nasema merci beaucoup.
Awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuandamane katika imani na utulivu.
Unihurumie Mungu kwa wema wako, kwa huruma yako kubwa ufute maovu yangu. Unioshe kabisa kosa langu, unisafishe pia dhambi zangu. Kwa maana najua maovu yangu, na dhambi yangu ipo daima mbele yangu.
Katika hukumu yako.
Abakuno abate bamulolako bamuloleko. Abakuno bate bamulolako katambika kano.
Nawe wapendezwa na uamini wa moyo. Ndani ya moyo unanifundisha hekima.
Thubya thukaghenda ngomustari mughima mughima imutwathoka eritimba, kundi thwamabya thukasa ithwebosi sithwendithoka. Ithwebosi ithwalhwa ithwatimba ithune mulhwa ithwalhwaho, abandi imutwahira lhubalhuba. Ndiyo.
Uninyunyizie kwa mrashi niwe safi, unioshe nitakate kuliko theluji. Unijalie kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoponda ishangilie.
Kikaburi. E Mungu, kwa huruma yako unawapa waumini wako roho zao zipumzike milele. Ukubali kubarikia kaburi hili, watume malaika walilinde. Tena uokoe katika vifungo vyote vya dhambi roho ya mtumishi wako Dr. Malembe anayezikwa humu, ili afurahi milele karibu nawe pamoja na watakatifu wako, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Mungu Baba, Mungu Baba mwema na mpole sana,
Funga.
umpokee mwamini wako huyu unayekuita nawe umupe mwanga wa milele.
Ndiyo.
Mungu Baba, Mungu Baba
Tunakuomba e Bwana, umuhurumie mtumishi wako Dr. Malembe, na kwa kuwa alikuwa na hamu ya kutimiza mapenzi yako, usihesabu dhambi zake. Hapa duniani aliungana na waumini wako katika imani ya kweli. Kwa wema wako umuunganishe sasa na kundi la malaika kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Tunakuomba kwa unyenyekevu, e Bwana, kwa huruma yako upokee roho ya Dr. Malembe, umujalie rehema zako kwa wingi, umuondolee dhambi alizotenda katika maisha yake, umuopoe katika mauti na kumuingiza katika uzima wa milele kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Amen. Omusha kulale hai.
Mpeleke.
Maua, maua. E Mungu Baba Mwenyezi, umetuthabitisha kwa fumbo la msalaba na ufufuo wa mwana wako. Kwa huruma yako umujalie Dr. Malembe kufunguliwa vifungo vya mauti na kupelekwa katika shirika la wateule wako kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umupe, e Bwana. Na awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunamtolea maua.